Kuiga. Historia inaeleza tu kwa ufupi kwamba Daniel alikuwa ni wa ukoo wa kiungwana. Wakati Waisraeli wanaabudu sanamu na Yeremia anahubiri, anatangaza habari ya anguko la Yerusalemu, habari ya kuvamiwa kwa Yerusalemu, habari ya mwisho wa ufalme wa Waisraeli, mwisho anatangaza Babeli itakapovamia. Ndipo mtoto huyu Daniel alizaliwa katoto ka kiume. Kalipozaliwa katoto ka kiume, wakaulizana watu wa familia, tutakaita nani haka? Wakasema haka katoto kataitwa Danieli. Kamezaliwa wakati hukumu za Mungu zinatangazwa. Nabii anahubiri hukumu za Mungu zinazokuja. Sasa sisi familia hii tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo huyu mtoto ataitwa Mungu ndiye mwamuzi wetu. Mungu ndiye atakaye kuja kuamua ikiwa sisi tu wenye haki ama la. Mungu ndiye mwamuzi wetu. Semeni amina. Kumbe watoto waiteni majina mazuri, usiiteite tu majina watoto. Katoto kameitwa tu ovyo ovyo. Wewe utakuwa nani? Kanaga sikujua, sikujua, sikudhani, cha usiku, seme wacha waseme. Sasa kina nani? Umekosa majina tu mazuri ya kuita watoto na wewe. Haka ni Kakalimanzila, ngoja kawe kazurulaji kakikua sasa. Wewe kaita Kakalimanzila, yani kenyewe tu ni kila kako njiani kila siku. Maana ni Kakalimanzila. Na nyie Wasukuma ndio watu wa ajabu kabisa. Majina mengi ya ajabu ajabu, hata yale ya zamani. Unachambua, unaangalia jina ambalo sio la ajabu ndio unampa mtoto. Unajua wale wazee walikuwa na majina tu ya kwao. Kama kuna jamaa mmoja nilimkuta kule Bariadi anaitwa Kasumba Kabo. Na ni mzee wa kanisa. Anaitwa Kasumba. Na mwana kanisa Kasumba Kabo. Yaani pia ba mu kanisa nurugenehe. Kasumba Kabo aba nani? Wasukuma na majina ya ajabu hawa. Utawasikia ngine ikubiro ngine kakendero ngine kangine kagwasejo kakokolero, yani yote yanaenda tu kwenye mambo ya ajabu ajabu tu. Yani mmekosa majina mazuri nyie, eh? Nitarage msenga, yani hilo nalo linakoelekea ni kubaya, ali msengo nene. Kuna mzee mmoja alikuwa jirani yake nena Nchimani, Chimani. Na ni mheshimiwa kabisa, balozi, anaitwa Nchimani. Aleo Nchimani. Yaani majina ya ajabu ajabu, vituko vituko tu fulani hivi. Yaani havina maana. Na ukimuuliza anasema hiyo yale yangu ambaye yagombina, yagombina rambina. Yaani ina maana kuna majina kumbe la ukweli na jina lingine la kuchezea tu nini? Chezea tu ngoma, yani la kuzubaishia zubaishia tu. Usiite mtoto majina ya ajabu ajabu, ita jina ambalo litamhubiri Mungu. Yule kijana wa pili alikuwa anaitwa Hanania. Maana ya jina Hanania ni neno la Kiebrania linalosema Mungu ana rehema ama rehema za Mungu. Maana wakati anazaliwa huyu mtoto ndio wakati alipozaliwa Danieli, hao wazazi wao wakasema hapana, pamoja na hukumu zote zinazohubiriwa na nabii, bado Mungu huwa ana rehema, bado Mungu anaweza kuturehemu. Semeni amina. Familia nyingine akazaliwa mtoto akaitwa Mishaeli. Mishaeli ni neno la Kiebrania, maana yake ni nani kama Mungu? Hakuna aliye kama Mungu. Jamani, haleluya! Nani kama Mungu? Wao walipozaa mtoto wakasema hukumu za Mungu zinahubiriwa na Mungu hawezi kuacha, maana yeye ni Mungu, wala hapana aliye sawa na yeye. Familia nyingine akazaliwa mtoto mwingine wakamwita Azaria. Maana yake Mungu huokoa, Mungu anaokoa na Mungu ataokoa.
Haleluya! Yaani Mungu aliokoa na Mungu anaokoa na Mungu ataokoa. Hata kama kuna hukumu zinatangazwa, bado Mungu anaweza akaokoa. Semeni amina. Yaani majina tu ya wale watoto yalikuwa yanasadifu kukupa picha ya familia zao, kwamba baba zao, mama yao walikuwa ni watu wa aina gani, ukoo wao ulikuwa ni wa wacha Mungu, ukoo wao ulikuwa ni wa waungwana, ukoo wao ulikuwa ni wa watu wa Mungu. Kwa hiyo injili tunayoipata hapa katika familia yako, jitahidi basi tafuta majina mazuri. Kwa wale ambao bado mnazaa, tafuteni majina mazuri. Majina husadifu. Wewe waulize wanatheolojia, waulize hata wanasaikolojia, waulize watu wowote. Yaani jina utakalompa mtoto, tegemea kuna cheche fulani zinazotokana na jina hilo zitampata. Waita tu, huyu ni Ayubu, tegemea unambipu kwamba siku moja kuna kakipande fulani ka kiayubu Ayubu katapita kwake. Vipi Ayubu? Waita Ayubu, lazima kuna kakipande katamujia ka Ayubu Ayubu hivi. Ndio maana watu wanaogopa sana siku hizi kuita Yuda, lakini niwaambie kitu, jina Yuda ni jina zuri sana, kwa maana ya yule Yuda mwana wa Yakobo. Jamani, haleluya! Yuda ni jina tu zuri. Aliyekuja kuliharibu ni Yuda Iskariote, akalipaka matope mpaka leo watu wanaogopa Yuda. Huo na abantu washtuke, nani huyu Yuda? Yo, kaeni sawa sasa hapa Yuda, Yuda oh. Hapa tutegemee kuna tabu hapa, inaweza katokea tabu wakati wowote. Na mimi nimeshaona kweli majina yanasadifu na wakati mwingine yanarejelea. Yaani hilo ni katika asili. Hata Wasukuma zamani waliwaita watoto wao majina ya babu zao, na tena walikuwa wanagombania baadhi ya majina kwamba yule aliyekuwa maarufu, aliyekuwa na utawala, aliyekuwa na nguvu fulani, alikuwa maarufu, huyo ndio watachukua jina lake hasa kulitaka kulizaa huku, ili watoto wao pia ikiwezekana nao waje wawe maarufu kama huyo. Mtu dhaifu ambaye alikuwa wa ovyo ovyo, yani hata wale Wasukuma wenyewe walikuwa na yakwepa majina umutaka mbati ubebe na umutaka le kana kana muno mutaka mbati mana ro umule wana kana kana wena hawajui Biblia, lakini hata wao wenyewe wanashituka ukiliita jina fulani umutana holo jingine holo iyo alio unaona olata ndege kaya jaita ndege. Yaani huyu alikuwa atulizi nyumba. Yaani wanajua tu mambo fulani ya kuita kwamba ni nani huyu fulani. We. Kaa chocho na hilo nini? Hilo jina. Wanalijua aliyekuwa na jina hilo kwenye ukoo wao alikuwa ni mtu wa namna gani. Wanalijua. Wewe leo ni Mkristo na wewe unaitaita tu majina ya ovyo ovyo. Kwa nini? Fuata kile ambacho Mungu anataka. Wale waliotenda vizuri, ita majina hayo. Jamani, haleluya! Ita majina hayo, watapata ushujaa huo. Mi mwenyewe hili jina la Paulo naona ni kama lilikuwa linanisumbua wakati fulani, limenivuruga sana mpaka nimekubali niwe Paulo mwenye ule upaulo, ndio nikakubali sasa kuzunguka tu na kupiga injili namna hii. Jamani, haleluya! Nilikuwa najaribu nitamtoroka kama Paulo alivyosema, na nilipojaribu kutoroka nilipigwa choma na mwiba, nikawekewa mlinzi, nikadhibitiwa. Yaani Mungu anadhibiti, mimi alinidhibiti dhibiti kabisa. Leo nisingekuwa hata mimbarani nahubiri hapa, ningekuwa kwenye mambo yangu mengine kabisa. Tupige hela kwanza. Mimi nilikuwa mzuri kwenye biashara nini, shughuli mambo, yaani kwa mwepesi na mambo, nikienda napiga na yakuja hela. Mungu akasema nitakudhibiti. Unaminywa, unarudi kule kule, unaminywa, unarudi nichomokee huko, unaminywa, anarudi. Mwisho nikanyoosha tu, nikasema jamani, kwa namna gani naweza nikawa mwinjilisti wa vitabu? Nikaamua kubeba mkoba, shika mkoba niwe mwinjilisti wa vitabu.
Halafu niliposhika tu mkoba kwa mwinjilisti wa vitabu, nikaona nafanikiwa kwenye mwinjilisti, nafanikiwa kwenye kazi zangu, nafanikiwa. Sasa nikajua kumbe dawa, shika mkoba unakuwa mwinjilisti, halafu na shughuli zangu nafanya, piga shughuli zangu zinaenda na mkoba nao. Nikitaka kuona anataka kunimia, sema bado ni mwinjilisti bwana, piga kazi, lakini napiga na zangu papa, narudi nao napiga za Mungu. Jamani, haleluya! Na kwenyewe akasema subiri, kuchanganya changanya takudhibiti. Nikadhibitiwa mpaka hivi leo nikawa nimedhibitiwa kama mchungaji. Ukishakuwa umeajiriwa ni mchungaji, umebanwa mbele na nyuma, ukiwa wapi taarifa zipo. Hata nikiwa hapa taarifa kwanza kwa wakubwa, niko hapa kwa muda gani, wiki ikiisha narudi, baada ya hapo natulia. Yaani unadhibitiwa, hakuna balance hakuna balance. Yani hata siku moja tu ukitaka kuchomoke kwenda mahali, naambiwa omba ruhusa, sema si ni karibu tu, sio mbali maisha yake. Jambo jingine, injili tunayoipata katika kitabu cha Danieli ni pale Danieli na wenzake walipoingia pale ikulu. Sasa hebu fikiria kutoka kwenye utumwa, kupigwa na kubeba mizigo, mnaitwa kwamba wewe na wewe na wewe mtakuwa mnaishi ikulu, mnakula ikulu, mnakunywa ikulu, mnalala ikulu, mambo yote ikulu, mnavaa kama ikulu, watoto wa ikulu, nyinyi ni wa ikulu, cheo tayari. Pamoja na hayo hayakumfumba macho Danieli. Nataka nikwambie, mafanikio yoyote utakayoyapata yasikufunike macho. Wakristo wengi hivi hamjawaona labda nyie, alikuwa akiwa hana hela, akizipata kuna watu anakuwa wakufukuza kwa manati, anakuwa wakufukuza kwa nini? Yaani dini inakuwa ya kufukuza. Ukiwaambia business unajua tena yani ni kwa fata mzigo, fata mzigo na mambo ni mengi, yani mbona kwenye kwaya kuoni? Ndugu yangu sikiliza, Nyewe wenyewe mnasema tuwete zaka na nini, lakini niko busy. Yaani kuna mtu mwingine hata kusali tu siku ya Sabato inaanza kuwa shida, yani shida, kila kitu kinaanza kuwa nini? Shida, hashikiki. Ukifanikiwa usilegeze misimamo yako ya imani. Ukipanda cheo usilegeze misimamo ya Ukristo wako. Danieli akaitwa kwenda ikulu na wenzake, sio yeye peke yake, walikuwa wengi. Kumbe vijana walipelekwa pale zaidi ya 20, na wengi wamechaguliwa kwa Wayahudi hao hao. Danieli anayempenda Mungu, kajamaa kalipofika pale ikulu kwamba hapa sio pa kuzubazuba, hapa sio pa kujifumbisha fumbisha macho, hapa ni pa kufika kijanja, jua kwamba mimi ni Myahudi, nina Torati, lazima nijue cha kufanya. Tangazo likatolewa, vyakula vyote vya mfalme, mtakunywa vyote vya mfalme, kila kitu vya mfalme. Danieli akasema tunakula vya mfalme, mfalme mpagani, tunakunywa vya mfalme, mfalme mpagani. Lazima tuvikague. Ka Danieli ni kama kakachoropokea kule jikoni kwenda kucheki mambo. Cheki nini wewe? Cheki nini? Na usisubiri kuja kukutana nayo mezani, lazima ukague kwamba ni salama kiasi gani. Kwangu mimi Myahudi ni salama kiasi gani haya mambo? Kakapita pita kule jikoni, pita pita jikoni. Historia inasema Danieli akakutana na vichwa vya nguruwe, vichwa vya nguruwe na miguu ya nguruwe wamekatakatwa, wapishi wanakaanga nyama, ndio chakula cha kwa mfalme. Mavichwa ya nguruwe limeangalia kichwa la nguruwe lile limewekwa hapo na limeangalia huko, nyama ndio ziko mle, ila kweli na za ng'ombe akaziona zipo, za kurungu akaziona zipo, za paa zipo, za mbuzi zipo, za kondoo zipo. Ndivyo walikuwa wanapika kwa mfalme, nyama za wanyama wa aina zote zinapikwa. Utachagua, maana ni ikulu, kila kitu kiko hapo. Daniel akasema kwa ajili ya vichwa hivi tu vya nguruwe nilivyoviona, iwepo ya ng'ombe iwepo ya mbuzi, hapa dawa mimi sita kula. Alipoangalia angalia kidogo tena vizuri, akakuta tena ile damu ile ya wenzetu kule Mara Wakuria kichuri, na Wajita walikuwa wanaita kitu fulani. Kirudi kwa Wajaluo walikuwa nayo pia. Ukija kwa Wasukuma ilikuwa inaitwa nini kwa Wasukuma? Ukikinga ile damu alafu unachanganya na tu nyama kidogo tu tumbo tumbo na nini, ilikuwa inaitwa nini kwa Wasukuma jamani?
Wewe sema, sio kwamba unaila wewe, si ushakuwa msabato, kwani kuna tatizo? Ilikuwa inaitwa nini? Kibranga. Yaani kibranga. Kibranga ndugu yangu ilikuwa tamu, ila kiukweli si tuseme tu tulishaacha, ila kibranga ilikuwa mali. Si tulishaacha jamani. Kwani hivi nikuulize, hata nguruwe ni mbaya? Nguruwe ni mzuri, tena ina mafuta mno nyama yake, lakini kwa sababu ya neno la nani? La Mungu, sisi hatuili. Danieli akaona kuna nyama zingine zinakaangwa zimechanganywa na damu. Danieli akapata sababu ya ngapi? Akasema kwa ajili ya nyama hizi, mwiko huo huo unasagaja nyama na damu, mwiko huo huo kwenye nguruwe, mwiko huo huo kwenye ng'ombe, mwiko huo huo kwenye mbuzi. Danieli akasema hapa sitafanya nini? Sitajitia unajisi. Vyote hivi ni najisi. Jambo la tatu lililomfanya Danieli aseme sitajitia unajisi, walipomaliza kupika wakiivisha, wanapakua nyama kidogo za kila mnyama, nyama kidogo zinapakuliwa na vyakula vichache vinabebwa vinapelekwa kwenye lile limungu lao. Mungu wa Babeli alikuwa anaitwa Marduk. Limungu likubwa, lisanamu likubwa lilikuwa linaitwa Marduk. Hilo limaduk ndio lilikuwa limungu patron, yaani mungu msimamizi wa miungu. Miungu iliyokuwepo pale Babeli ilikuwa 86. Miungu 86, masanamu aina na aina na aina, yalikuwa aina 86. Hata hali ya hewa hii ilikuwa na mungu wake, majani ya kijani yalikuwa na mungu wake, mchanga ulikuwa na mungu wake, maji yalikuwa na mungu wake, yaani kila kitu kilikuwa na mungu wake, afya ilikuwa na mungu wake, chakula kina mungu wake. Sasa mungu mkuu wa miungu yote ya Babeli alikuwa anaitwa Marduk. Lipipa pipa fulani limechongwa, lisanamu likubwa, ndio alikuwa mungu patron, anaitwa mungu Marduk, na alikuwa na hekalu lake. Ramani ya Babeli ilikuwa katikati, kuna mto Frati upande huu ikulu mashariki, magharibi mwake ndio kulikuwa na hekalu la mungu Marduk, na hapa katikati kulikuwa na kadaraja ambako mfalme anavuka kutoka ikulu anakuja kuabudu, anarudi ikulu. Akawaona wale wapishi wanachukua zile nyama na makuhani wanazipeleka pale kwa lile limungu, halafu wakaanza kulisifu na kulishukuru. Tunakushukuru Mungu wetu, umetupa chakula, chakula hiki umetupa watoto wako, tunataka kwenda kula sasa. Sasa utusaidie, ukibariki na wewe kula. Wanatupia tena nyama zingine pale vile vile tu. Kumbe Wababeli ni sawa na Wasukuma, wanatupia nyama pale kwenye sanamu kama yaka nangu jiji, wanamtupia yule, wakati ni sanamu hata haliwezi kula. Si unaweza ukapata jawabu tukizikula hazipo, ujue kuna mambo fulani manene yanaishi sehemu hizo karibu karibu, yanakujaga kula zile nyama, wao wanasema Mungu amekula. Danieli akasema sitajitia unajisi. Kumbuka yuko Babeli, sio Yerusalemu. Yuko mbali na nyumbani kwao, yuko utumwani, ni mtumwa, lakini bado anasimamia neno la Mungu. Haleluya! Simamia neno la Mungu hata kama utakuwa mbali, simamia neno la nani? Ukienda Dar es Salaam, simamia nini? Neno. Ukiwa Mwanza, simamia neno. Ukiwa Kahama, simamia neno. Ukienda Tabora mjini, wewe wa Ushokola, Tabora mjini pale ni Mboka, simamia nini wewe? Neno. Siku kibahatisha umeenda Dodoma, simamia nini? Mbona msemi? Simamia nini? Ukipata elimu kubwa, simamia. Ukipata cheo, simamia. Dodoma, simamia. Ukienda da, hebu sema ni da. Bado sema da. Ukiwa da, simamia nini wewe? Neno. Kuna watu wakisafiri ni wa ajabu, wana vituko. Yaani akianza tu safari anabadilika hapa hapo. Na hasa kina dada hao, akianza safari anabadilika. Kuna watu wana nguo za safari na wana nguo za hapa kanisani. Nilishamkamata mshiriki wangu mmoja, ndugu yangu aliomba na walikuwa wananijua wakati nachunga mtaka. Bahati nzuri yako sikukuchunga wewe, ningekuchunga ungejua nilikuwa mchungu na nilikuwa mtamu, nilikuwa mchungu. Ukipinda kidogo na pinda, Ukinyoka tunanyoka kwenye neno la Mungu. Jamani, haleluya! Niliowachunga wote walikuwa wanajua kwamba huyu jamaa twende na neno, ukipisha neno mnapishana. Sasa nilikuwa nahubiri, nafundisha washiriki wangu, yani haya mafundisho ambayo wanawafundisha hapa, mionekano, mavazi na namna vyote. Sasa nikawa nachunga mahali fulani bwana, nimeenda kwenye makambi kama hivi, makambi yameisha, nikarudi sasa, nimefika kwenye kona ya mji fulani stendi, ninasubiri sasa nipande basi jingine la kwenda sasa huko nyumbani. Kwa hiyo lile basi ambalo linatoka huko kwetu ndio linakuja lishushe abiria, halafu sisi tulioko hapa tunapanda tunarudi nalo. Kumbe siku hiyo mshiriki wangu tena shemasi mwimbaji ndiye anasafiri na ana nguo za safari, na mimi mchungaji wake sijui, nikiwa stendi hapo. Kwa hiyo sasa basi liposimama wana tukasogea, ili wakimalizika kushuka hawa tuwahi siti zetu humo ndani. Kwa hiyo tunawapisha tu hawa wanaoshuka, wanaoshuka, wanaoshuka. Kati ya wanaoshuka, ndugu yangu, kituko, shuka dada mmoja, nakwambia ni kama Mkorea hivi, wigi kali, jicho moja ndani moja nje, mdomo ameuma damu. Na huyo ni shemasi na ni mwimbaji, mshiriki wangu, mchungaji wake ndio niko hapa, kama nampokea ashuke, mimi nipande. Tukakutanisha macho, wa wa, kajaribu kuinama, akainua tena macho, wa, na mimi wa. Amevaa suruale iliyobana moto. Jamani, ni mke wa mtu hivi. Kumbe jamani, vituko havisubiri usiolewe. Vituko ni vituko tu, hata mtu aliyeolewa kumbe anaweza akawa na vituko. Yaani ni vituko, nikajua hivi huyu ametoka na mume wake anamuona modo fulani ya jinzi jinzi hivi, we imemodola kaambia ndendende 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 kamnyeke, yani imemnyekea kweli kweli. Amevaa kablauzi, kablauzi ndugu yangu ni kitopu fulani tu hivi, kitovu na kakatumbo laini ka chini kako wazi, kamepigwa lidude lingine, sijui lilikuwa kwa ndani au lilikuwa kwa nje, ni kama lina shanga shanga hivi. Yaani nakwambia ni vituko. Amepiga na hereni. Huyo ni mtu ambaye dini yake ni ya hapo kanisani, akiondoka hawi kama Danieli. Akiondoka anaacha dini, anaenda. Aise, nilikuwa na haraka ya kupanda basi nikaachana nayo, nikapata kibarua kipya tena, nikawa mkarimu, nampokea, karibu, asante sana, nachukua na begi ili nione atakapolichukua begi kutoka kwangu. Nakwambia akahangaika akateseka yule dada. Samahani tu, yani mchungaji, samahani tu, maana sasa namkokota kwenda pembeni kidogo. Kati ya wenye dhambi mimi mkuu wao, leo nimekunasa. Nikampeleka kando kando ya basi na wasafiri wengine ili tukasurubishane hapo. Jamani, haleluya! Sijamuuliza lolote, lakini nakwambia akijaribu kufanya hivi ili nisione katumba, akifanya hivi huko nako tena, wewe uko sawa, safari yako ni ya kwenda wapi eh? Naona unasafiri huko. Yani mchungaji yani sitarudia mchungaji, nisamee tu, nisamee. Kaambia ah, mimi umenifanyia nini? Mimi sina shida yote, nakuuliza tu safari ya wapi? Nasafiri, unajua naenda Dar es Salaam. Mume wako hajambo? Hajambo tu, si ndio nimemwacha kwa wakati unaondoka alikuwepo ama? Alikuwepo, ndiye ameniaga, ndiye aliyenipa na nauli na okay, safari njema, ukirudi unione, ukirudi unitafute.
Na sikumuuliza kwa nini umevaa hivi, yaani sikusema lolote kuhusu mvao wake, ila nikamuuliza tu maswali hayo. Umeondoka nyumbani, mume wako alikuwepo, ndiye aliyenipa nauli, unaenda wapi? Utakaa huko muda gani? Utakaporudi nitafute unione. Sawa mchungaji, asante sana. Basi usichelewe na usafiri, mimi mwenyewe nasafiri narudi nyumbani. Kwa heri, safiri salama. Nakuombea Mungu akulinde katika njia yako. Amina mchungaji, asante sana. Amina mchungaji. Mungu akulinde, uende salama na utarudi salama, na ukirudi unione. Akajua sijui itakuwaje, itakuwaje. Akatetemeka huyo, akaenda akapanda gari na mimi nikapanda gari nikaondoka. Mimi nikasahau na kusahau, alienda akakaa akarudi na masafari ya kichungaji mengi. Siku moja nikiwa sina habari, akaja pale nyumbani, kamuuliza mama mchungaji, mchungaji yupo? Nakwambia amevaa kitakatifu hiyo. Yaani gown Tanzania umekutana na Ellen G. White kabisa. Yule aliyeandika vitabu vya roho ya unabii. Nakwambia amevaa kitakatifu mchungaji, afu ni mpole kweli. Akaambia yupo, yupo tu, alirudi jana, yupo. Nataka nionane naye. Nikamchukua kwenda ofisini, tukaenda tukakaa naye ofisini. Kabisa sema mchungaji, kwa kweli, kaambia kwani kuna shida gani? Yaani ulivyoona tu hivyo, yaani yale mavazi ni ya zamani, unajua kwa enzi za usichana. Sasa hata sasa waga nikisafiri kwenda Morogoro huko Dar es Salaam nilikuwa nayavaa, lakini kuanzia sasa, yani kutoka hapo mchungaji niliporudi nimeshaachana kabisa ile suruali, shaachana chana na vile vitobo nishavikatakata, sitaki tena hayo mambo. Naona Mungu aliamua kuniadhibu kunikutanisha na wewe. Kwani mimi nilikwambiaje kuhusu? Yani tu tulipokutana na wewe nikajua nimeingia kwenye shida, nimeingia kwenye shida. Nikamwambia sio kukutana na mimi. Jua unakutana na Mungu na unatembea na Mungu. Kwa hiyo ulikuwa umevaa hivyo, ulikuwa umemwacha Mungu, umemkwepa. Kwa hiyo kuna safiri huna Mungu, ungepata ajali. Hapana, Mungu nilikuwa naye. Sasa mbona sasa unasema kwamba watu tukiwa tunaenda mbali kidogo angalau na unajichanganya. Mchungaji, ni kujichanganya tu yani. Unajichanganya hapo kidogo. Acha, nikamwambia acha, usirudie tena kufanya vituko vya namna hiyo. Wewe ni mke wa mtu, ni Mwadventista Msabato, hapa ni shemasi. Vipi kama watu wangekuona katika vituko vile? Kwa kweli nimeacha mchungaji, sitarudia. Tukapiga magoti, nikamwambia omba mwenyewe. Aliomba yule dada, Mungu unayesamehe, Mungu uliyenifunua siku hiyo, sitarudia, sitarudia. Akaomba tukamaliza, na akawa rafiki yangu kabisa. Yaani hakuna mtu mwingine aliyejua tumefanyaje, tumemalizaje na huyo binti, tumemalizaje. Wakamwona tu anabadilika na kuwa mtu wa kiroho. Jamani, haleluya! Acha vituko, vitu vingine ni vituko tu. Danieli yuko utumwani, bado anasimamia neno la Mungu. Yuko Babeli mbali huko Uarabuni, anasimamia neno la Mungu. Msimamie Mungu, simamia neno lake, simamia kanuni, simamia taratibu za mambo ya Mungu hata ukiwa safarini. Watoto wetu wengi akifika chuoni anabadilika, akienda tu sekondari kengine kamebadilika, kengine kalianza Tabora tu kamebadilika, kengine hata Tabora kakufika kaliishia Urambo kamebadilika, kamebadilika. Mwingine kutoka tu hapo Makumi kuja amebadilika, Isanja ndugu kuja tu hapa mjini hivi kaliua na kurudi kaleleka kikaa wiki moja kamebadilika. Kengine kanataka tu kakitoka kwenye makambi hapo kakirudi kule kanataka na yeye kafanye nini? Kabadilike. Shindwa, badilika katika mema. Kama umeona jambo jema, iga jema, usiige mabaya. Ndivyo Mungu atakavyotenda kazi pamoja na wewe katika hii. Wainjilisti wakala akambale ili kuna tuumumi fulani huwa tunakunjwa hivi tunakaushwa. Mlishaziona hivi kambale zimekunjwa hivi, Wasukuma wanaita jabugonde, simeshaziona? Tukafika kwenye familia fulani na ni ya wapagani, tulikuwa tunafuatilia tu mashamba fulani, tulikuwa tunataka kununua mashamba, na sasa yule jamaa alituambia kwamba mtakuja, kuna shamba fulani nataka kuuza. Tukaenda hatukumkuta, tukaenda tena jioni hatukumkuta, tukarudi usiku wameivisha.
Tukakaakaa tu ikaribishwa, si unajua vyakula ya Kisukuma, tuko kama huko kwenye lishikome, tumekaa na yule baba wa nyumba tayari, tukalabe tukalabe, nawa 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 naweni, ni ugali kile kile ke ugali gizani gizani, kile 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 ke mboga kile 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 ke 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 ke, tayari tunawe jamani, tukalizunguka. Sasa kwenye kulizunguka hapo ndipo sasa inabidi nikawa mjanja. Sasa tumelizunguka, lakini tumezunguka kwa nini hapa? Unaweza ukazunguka, lakini ulichokizunguka sasa kumbe kimekuzunguka. Kambonyeza mwenzangu jirani, kaambia ase kachonja hawa hawachokagi kuwa na zile samaki zile. Ah, hamna shida, hamna shida, ni samaki tu za kawaida hizi. Nikagundua kulikuwa na mboga za majani huku, lakini hapo sasa ndipo na ninagunduaje? Maana nikaona mtu akimega akienda pale kule kijijini akitoweza kwenye mchuzi utamsikia amefanya, nasema kumbe mle kuna mchuzi na humo kuna mchuzi humo. Kwa hiyo kaa chonjo saa, kaa chonjo saa, kamega ugali wangu, kaona huko hawafanye pale, ah, mamboga yako huko, piga, naenda kwenye mboga hapa, ke ke story kama kawaida, jamani, kwa kweli mashamba ke ke, na naangalia wanao wana michuzi yao wanachuruzia, maana wanamegemegea, wanapiga kwa hapa chini, ke ke, nachimba kama nachimba kile de de, nawekea huku de, natengeneza kama kakofia hivi. Baada ya muda nikamsikia huyu mwenzangu huku mmoja amekula kama Kumbe amepiga mchuzi, amepiga mchuzi. Baadaye kafika ile saa kwamba najire nyama lulu. Alipoendea akakuta kitu kimepinda namna hii, akajifariji kwamba labda nimgebuka, maana namgebuka nao unakuja hivi. Akapiga kaudadafua, akadadafua. Alipobugia ndipo alipoguna sasa, nikasikia anaguna kwamba nikataka kinengwa hiyo hima vipi, mbona mnaguna? Sasa tuhuge au ni hatari, ni hatari na ni jamaa yenye nyumba ya tuliaki tuliaki tuliaki, linasisitiza mwenyewe tuliaki tuliaki. Nikaona sasa hata ugali karibu utachafuka. Ah, kwanza wakosha unatosha na yani imetosha. Unajua tulikuwa tunatoa kama suna, lakini huyu ameipiga na huyu ameipiga. Ipiga kambale na huyu ameipiga. Nilipoacha na wao wakaacha, wakafunga breki. Akasema tuache. Tulipotoka hapo, mimi sikuanzisha hata ajenda, huyu mwingine ndiye alianzisha kwamba ila ninagundua baadaye. Na mimi nikamuuliza, ah, uligundua nini kwani? Nilikugundua kwamba wewe ulikuwa huendi kwenye ile mboga ya mchuzi. Akwani kwenye mchuzi ni kulazimishana. Si mimi nilikuwa nimeona mboga nyingine huku ilikuwa nzuri tu ya msusa msusa hivi. Hamna. Kwani ilikuwa shida gani? Hamna kabisa, tumekula najisi. Na huyo huku ndio akajibu kwamba kumbe umegundua. Mimi niliona ule mnofu umepiga raundi. Umepiga raundi hivi nikaubandua. Sasa mwenzake akacheka, ukaubugia. Nikaona ngoja niutestie ili nione kama utakuja kimgebuka au alipoutestia ukaja tofauti na mgebuka, akashituka kutema akashindwa. Kwa hiyo akaamua soko bwana, basi kendacho nani bana, kendacho tumboni akimtii mtu najis, maana hata hivi imetokea bahati mbaya, Mungu atatusamehe tu. Akameza ngwe, Mungu tusamehe, lakini hayuno na gahene ngwe. Kachonyo Danieli aligundua akajua hawa wapagani wanaweza kukulisha vya ajabu ajabu. Jamani, haleluya! Akakagua, akajiridhisha. Alipojiridhisha Danieli akarudi kwa Ashpenazi akamwambia, sikiliza msimamizi Ashpenazi, mimi sitajitia unajisi kwa ajili ya kile chakula, nitakula mtama na maji. Hanania naye akasema na mimi hivyo hivyo, na mimi hivyo hivyo, na Azaria na mimi hivyo hivyo. Usimlazimishe mtu dini yako. Nenda ukalisome vizuri ile fungu linasema Danieli aliazimu moyoni mwake hatajitia nini unajisi. Sio kwamba Danieli akawaambia wenzake waazimie.
Aliazimia. Kumbe swala la maamuzi ya kiroho linaanza na mtu mungapi mungapi? Mungapi mungapi? Mmoja mmoja. Acha dini ya kulazimisha, fanya dini ya hiari ya mtu yeye mwenyewe, akiamua asali, asipoamua basi. Hiyo ndiyo dini anayoitaka Mungu. Kwani Mungu angeamua kutulazimisha kusali wote dunia nzima wangesali siku moja tu, lakini hawezi kufanya hivyo. Anataka kila mtu kwa utashi wake, kwa hiari, kwa maamuzi yake afanye maamuzi ya kweli. Danieli alipoazimia hatajitia unajisi, na wenzake nao wakaazimia hivyo hivyo, hawakulazimishwa. Jamani, haleluya, haleluya! Usifanye dini ya kulazimisha. Acha dini iwe ya hiari, ianze na moyo wako. Wengine watakufuata watakaoona kwamba uko sawa. Kisha baada ya hapo Mungu akawabariki sana Daniel, Hanania, Mishaeli na Azaria. Mungu akawabariki kwa sababu waliazimia kumwakilisha, waliazimia kujisimamia, waliazimia kuonyesha ya kwamba wao wana Mungu. Na walipoomba kula mtama na maji, sio mtama na maji. Vitabu vya fafanuzi ya Biblia vinasema waliomba kula mboga mboga, aina za mboga zote za majani, wakaomba nafaka zote, na yale maji yanasimama badala ya matunda na mboga za majani. Waliposema tutakula mtama, waliomba nafaka zote zenye kokwa na zisizo na kokwa, zenye mbegu mbegu, waliomba mbegu mbegu zote. Kwa hiyo wakala hizo legumes, wakala vitu vyote vya jamii ya maharage, jamii ya mikunde, jamii choroko, njegere, mtama, mahindi, vyote, ngano na shairi, zote zilikuwa za kwao. Matunda ya aina zote, maana ni ikulu, hayakosekani. Wakala matunda ya aina zote, halafu pia wakanywa na maji safi na mboga za majani zote wakala. Biblia inasema hivi, baada ya siku 10, maana walimwambia hivyo Ashpenazi kwamba baada ya siku 10 utuangalie sisi, uangalie na hawa, uone tofauti. Sasa ngoja nikwambie, Danieli alikuwa ni mtaalamu kumbe wa sayansi. Yule kijana mdogo alikuwa anajua kwamba sisi tutakapokula karanga za kawaida, karanga karanga kwa aina zake, karanga karanga kwa aina zake, matunda mazuri mazuri kwa aina zake, mboga za majani tutakula na nafaka kwa aina zake, tunakunywa na maji vizuri, matunda yenye juisi juisi, yote yatakuwa ya kwetu. Halafu hawa watakula kurungu, korongo, nguruwe, kondoo, wakachanganya na ng'ombe na vitu vingine humo ndani. Lazima kwanza wao hawa wahalishe, maana ni vitu vipya vigeni. Nguruwe hawajaila, lazima iwapitishe chooni. Kurungu hawajamla, lazima kwanza tumbo lishangae. Yaani hawajawahi kula kondoo kiasi hicho, lazima tumbo lishangae. Kwenye kushangaa shangaa na kuharisha na kuruzi na kuchoka na kuzoofika, sisi huku tunapiga njegere, tunapiga njugu, tunapiga karanga, tunanawiri, tunakunywa, tunakula matunda, piga juisi, tunanawiri. Wao kwanza bado matumbo yanajorora. Hebu sema yanajorora. Hebu jiulize, Danieli mjanja anajua ndani ya siku 10 matumbo yao hayajakaa sawa. Ndani ya siku 10 sisi matumbo yametulia kwenye karanga.